Taarifa kwa umma. Watuhumiwa 125 wakamatwa kwa makosa mbalimbali mkoani Shinyanga. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kutoa taarifa kuhusu mafanikio ya misako na operesheni mbalimbali kuanzia mwezi Juni tarehe 27, 2025 hadi mwezi Julai 22, 2025, zikiwa na lengo la kubaini na kuzuia uhalifu pamoja na kuwakamata watuhumiwa wa makosa ya kihalifu. Katika operesheni hizo, jumla ya watuhumiwa 125 walikamatwa pamoja na vielelezo mbalimbali ambavyo ni dawa za kulevya aina ya bangi gramu 2261, pombe ya moshi lita 142, mirungi kilogramu 29, bajaji moja, runinga 7, mabati 16, nondo vipande 17, vipande 4, vitanda 4, redio 8 pamoja na pikipiki 22 ambazo baadhi ni mali za wizi na nyingine hazina usajili. Jeshi la Polisi linaendelea na operesheni hizo kwa lengo la kuhakikisha jamii inakuwa salama dhidi ya vitendo vya uhalifu na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, Jeshi la Polisi mahakamani tumefanikiwa kupeleka jumla ya kesi 25 na kesi hizo zimepata mafanikio. Zilizopata mafanikio ni kesi 25 kati ya zile nyingi ambazo tulipeleka kama ifuatavyo. Kesi mbili za kulawiti, washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha maisha jela. Kesi mbili za kubaka, washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kesi tano za kuvunja nyumba usiku na kuiba, washtakiwa watano wamehukumiwa kifungo cha miezi 2 mpaka miaka 4 jela. Kesi nane za wizi, washtakiwa 21 wamehukumiwa kifungo cha miezi 2 mpaka miaka 3 jela. Kesi mbili za kujeruhi, washtakiwa wawili wamehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela. Kesi nne za shambulio la kudhuru mwili, washtakiwa 9 wamehukumiwa kifungo cha miezi 2 mpaka miezi 6 jela. Na kesi mbili za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, washtakiwa 4 wamehukumiwa kifungo cha miezi 3 mpaka miezi 6 jela. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani limeendelea na operesheni mbalimbali. Madereva watatu wamefungiwa leseni kwa kipindi cha miezi 3 kila mmoja kwa kosa la kuendesha gari kwa mwendokasi zaidi ya kilomita 80 katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Shinyanga. Madereva hao walikamatwa wakiendesha gari kwa kasi ya kilomita 100, 101, 118 kwa mfululizo. Vile vile, upande wa utoaji elimu, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanya jumla mikutano 64, uelimishaji kwa wananchi, wadau, madereva wa magari na pikipiki, vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye nyumba za ibada, mashuleni na vituo vya maegesho ya magari, yani stendi. Elimu hiyo imetolewa kupitia vyombo vya habari pamoja na kuwafikia wahusika moja kwa moja, jambo ambalo limechangia kwa kiasi kikubwa kupungua kwa makosa ya ukatili wa kijinsia na uhalifu baada ya wananchi kupata uelewa wa kutosha. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linawashukuru wananchi kwa kuendelea kupokea elimu inayotolewa kupitia ushirikiano madhubuti ili kuhakikisha usalama wa mkoa unaendelea kuwa shwari. Pia linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutii sheria za nchi, kanuni na taratibu.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini.
Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga. Hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.